Hii hapa ni Rick Media, mimi naitwa LATY. Asante sana kwa Tecno Camon 16 kupitia simu yao ya Tecno ambayo inapatikana kwenye maduka yote. Na leo ni siku ya Ijumaa ambako tunajiandaa kwa ajili ya siku ya kesho pale Nangwanda Sijaona, lakini kukumbushe tu kwamba safari hii tulianzia Dar es Salaam, lakini safari inaendelea mpaka Mtwara, lakini sasa hivi tuko Masasi. Kumbuka on the stage tutakuwa na Harmonize, tutakuwa na Country Boy, tutakuwa na IBRAA, lakini bila kusahau pale Idodomia tuna mshikaji anaitwa Mon Central Zone, anawakilisha Majengo Sokoni. Kama unaifahamu East Zoo, basi huyu ni zao fulani hivi kutokea East Zoo, lakini napiga story na Country Boy kisha na watu wengine. Ni aje Country?
What's good?
What's good? What's problem?
All great, man.
Okay, Country, wewe ni mtu wa Mtwara, unatokea Ruvuma eh? Lakini pia wewe ni mshikaji sana na wasanii ambao wanafanya vizuri muziki wa Bongo Flava, lakini pia upo kwenye listi ya Ushamba Night. Kitu gani wakitegemea watu? Maana watu wanaona mbona mapeji hajatulia, amechafuka huko Country kama anajielezea sana.
Niko excited pia kwa sababu ni show kubwa, you understand, eh? Lakini pia nimejiandaa kwa show kubwa pia, so obviously niko excited kuwepo huku na watu wategemee show kali because siwezi kuihadithia, nadhani imekaa kivitendo zaidi, so kesho pale mapema, as long as tunashukuru Sayona wameclear kila kitu, so cha msingi wao wakifika pale wananunua tu juisi yao tu, umeelewa? Yani kiingilio chako usikiwazie sana, ni juisi tu moja ambayo itakusaidia kuwa na energy ya kutosha, kwa sababu playlist yangu itakufanya kidogo usweat sana. Kwa hiyo kwa ushauri inabidi kila mtu achukue mbili mbili, akae nazo kwa moja kushoto moja kulia, ili nikianza kuperform wasipate tabu ya kusweat sana.
Okay.
Yeah.
Wasipate tabu ya kusweat sana. Moja ya kitu ambacho nimekutana nacho kwenye gari, watu wanaagiza sana Sayona ya orange. Utasikia mimi nipe orange bana, mimi nipe orange bana.
Utaniona ile jinja.
Ginger, okay. Wewe Sayona gani unakuwa nayo, yani unakuwa like nikikosa hii lazima ni mind?
Ginger pia. Yeah, kwa sababu
Anachanganyia na vitu vyake vikali. Unajua jinja imekaa kuchanganyia changanyia vitu vikali. Sasa watu wapenda vitu vikali, hao ndio mambo yao. Mimi nakunywa tu kwa sababu it's make me nakuwa niko sababu ina tangawizi ndani. So nikinywa ginger I just feel like I'm more comfortable. Au nikiwa studio when I wanna record, nakunywaga ginger ya moto, sio ya baridi.
Okay.
Ya moto kwa sababu ikiwa ya baridi inaweza ika nini ika affect sauti. So nikiwa studio when I want record na kunywaga ginger. Nikiwa napiga msosi napiga lemon, msosi wa mchana. Usiku nashia na orange. Kwa mfano nimetoka gym, labda niko gym na gym nataka energy kidogo nipate mzuka, na kuna moja inaitwa pineapple hiyo.
Okay. Hiyo pineapple mimi one of my favorites.
Hiyo ni hatari. You like it, right?
Japokuwa kila nikiuliza naambiwa kwamba tulia kwanza, itakuja baadaye. Okay, tuzungumzie kwamba show ya kesho, tunafahamu sifa kubwa ya jeshi lazima awe na watu wake, yani kuna wale watu wanasikiliza amri kuu kutoka kwa jeshi. Jeshi amejipanga vipi na jeshi lake kwa ajili ya Nangwanda Sijaona?
I'm sorry to say this, but I just feel like it's going to be special kwa sababu there is no place I can perform and feel comfortable more than Mtwara, Tanzania.
Okay.
Because that's my home. Yani nikiwa na perform unaona rafiki zangu nilokuwa nao, nilocheza nao. Right now I'm a bigger star, so I feel proud. Unaona kabisa yes, this is our Konde. Huyu ni Rajabu. Ane ni mwanetu Rajabu. Kuchi mwana ayu wetu. Ele. Mwana ayu wetu. Ele. Shikamo maraba lunjalu leka nika kami makwedo.
Hilo trap ni hilo mbona kama trap?
Safula kimakonde hilo. Imagine chikilichi mwana ayu wetu. Una ayu wetu. Afu nyingine lo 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 lo. Yes sir. Mwana e nani aweti manjala. Unaona kinoma hilo.
Hiyo trap hilo, hilo trap hilo.
Okay, moja ya ngoma ambayo siku ya jana tume
It's gonna be a movie, and the good thing is na perform na live band, perform na my dancers, so I'm so excited. Zile za kuchange nguo zitakuwa ni nyingi sana kwa sababu I got a drip, man. So I had to drip back to back. No joke, when it's come to drip, I have no time to waste.
Okay.
Yeah, man, it's gonna be a movie, so I'm so excited going back home. Sasa hivi ndo tunapita Masasi hapa, so shout out to Rick Media. Go and give them update that Konde Boy is on Mtwara Live and is doing something special tomorrow. I got special energy. They perform nyimbo 54 if you don't know. So 3 hours on the stage.
Okay.
That's me for you.
Kupitia Instagram page yako uliposti kwamba leo unatarajia kuachia remix ya Ushamba na Naira Marley, na sasa hivi ni mida ya mchana kidogo.
Well, anytime, man, because the song is there. The song is there already, so anytime, man. The guy just love the way I vibe, and I love the way his vibe, like it's just bad boy like me, so It was nobody and hamna mtu ambaye amemlazimisha mwenzie. It just came automatic, like, yo man, let's do that shit on time. So it's gonna be a movie, man. I can't wait the world to hear that thing. It's gonna be crazy, man.
Moja ya ngoma ambayo jana tumeisikiliza sana kwenye gari ilikuwa ni Serikali Kuu ya Mizuka, ambayo kuna ulikuwa una rap, nikasema okay, sisi tunazoaga maybe unaimba imba, lakini ukasema kwamba katika moja ya verse kwamba hata huku pia nimo na ninaweza kufanya. Watu wanajiuliza kwa nini Konde ngoma kama hatuonagi sana akiperform, tutegemee kwenye Ushamba Live itakuwepo pia?
Of course, and just to make you comfortable and to make this clear, I want you everybody who is watching this right now to understand, like, I'm a proper musician. I'm a proper musician, so I can do any kind of music and just learn, not London music. Like I can do exactly. Nikiamua kuimba singeli naimba singeli, nikiamua kurap na rap, nikiamua kuimba bongo flava, nikiamua kuimba inspiration song utalia. Ukisikia nyimbo kama Matatizo, nyimbo kama Atarudi, nyimbo kama Never Give Up, unaweza ukalia kabisa. So it's a bless, and music is something that God anakishusha mwilini wangu. So I'm just sit comfortable and let it go, I can't complain. Sasa mimi si create mashairi, Mungu anani bless kwamba okay, andika hivi na something like that. So I can do any kind of music. So I just taught myself, you know what, I want to show them how I can do hip hop. That's what I went through. So like, the song is out, kila mtu amependa, kila mtu anafurahia, tamani kusikia more and more and more. So I'm blessed, man. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, and thanks to my fan, thanks to everyone who is watching this. Konde Boy loves you. I'm taking this Bongo Flava music to the world. If I'm not taking Bongo Flava music to the world at this time, nitakuwa nimeacha hasara kubwa sana kwenye vizazi vijavyo.
Kwa kweli moja ya kitu ambacho hasara kubwa kwenye vizazi vijacho ni kwamba muziki wa Bongo Flava usipokuwepo, jua hata na mimi sitokuwepo. Of course nikwambie tu kwamba listi ya wasanii ambao watakuwepo kesho pale Nangwanda sijaona, kuna Harmonize, kuna Country Boy, unaweza kumuita Father vile vile, lakini kuna Ibrahim Dewa Step, lakini kuna Moni Central Zone, Majengo Sokoni Music. Niko na Ibra. Ibra, hii ni mara yako ya kwanza kuperform Mtwara, japokuwa huku Mtwara ndo nyumbani wanasema eh? Unajisikiaje kwanza? Maana kwa kule mbele ukiangalia nje unaona tayari kuna watu kama wameshaambiwa jamani, upepo unaelekea huku. Unajisikiaje kurudi nyumbani na kurudi nyumbani kurudisha kitu kwa majirani?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu Mtwara ndo chimbuko la Ibra. Ibra ametokea Mtwara kwa sababu mimi babangu Makonde, mamangu Makonde. So na enjoy sana. Konde Boy.
Brother Chinga.
Konde Boy bana. Kwa Mtwara ni nyumbani na Mtwara ndo nilikotokea. Mtwara ndo naweza nikasema ndo sehemu yangu kubwa ya maisha yangu imetokea Mtwara. Sasa hivi niko Dar es Salaam nafanya muziki, lakini nyumbani ni Mtwara na enjoy sababu naenda kukutana ndugu zangu, familia yangu. So ni kitu kikubwa sana. Yeah, so najisikia furaha iliyopitiliza. Yeah.
Moja ya ngoma ambayo pia kwenye gari jana watu walikuwa wakisikiliza na kusema kwamba jamani, kuna mtu alipiga kelele sana, alikuwa ni Dodo. Akasema Ibra, akasema jamani, hadi Dodo Ibra. Dodo akafanywa nini na Ibra? Unapoandika mashairi kitu gani ambacho huwa una feeling nacho sana?
Mimi naamini kwamba kipaji anatoa Mwenyezi Mungu na kipaji ni kufikisha ujumbe kwa watu. Inabidi uandike vitu ambavyo mtu akisikia anaweza akajua kweli kijana amefanya kitu ambacho amefikisha ujumbe kwetu, japokuwa yeye akijamkuta au kimemkuta, lakini ya ni hivyo ninavyoamini. Lakini najitahidi kuzingatia uandishi kwamba nisitoke nje ya maadili ya Kitanzania na nifanye vitu ambavyo watu watavipenda, watu wazima kwa kila rika.
Okay. Huyu hapa ni Ibra.
Jamani, anajua kuimba. Handsome, humble, anaongea Mwenyezi Mungu. Mdogo wangu wewe, ulichopanga kukifanya kwa dada zetu.
Okay, huyu hapa ni Ibra, lakini nikwambie tu more update tunazipata kupitia Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter ni kama Rick Media, YouTube andika kama Rick Media. Nilikwambia pale Dodoma ukifika lazima ufike Majengo eh. Utaonekana mshamba lakini si kwenye uni ushamba. Kuto kufika pale Dodoma alafu usiende Majengo, watu watakushangaa. Alafu tunaendaga pale Majengo sokoni. Ukiendaga Majengo sokoni lazima umuone mwenye mji kwanza eh. Mimi nimefika Dodoma ghafla japokuwa niko Masasi na nimekutana na mwenye mji wa Dodoma anaitwa Monze Central Zone. Aje?
Kama kaa.
Kama dawa za kwako.
Maelekezo maalum ya Pingwi kama kaa.
Na nimeona sasa hivi naweza nikashushiwa vesi za aina yoyote. Okay, mmoja ya ngoma yako ambayo sasa hivi watu wa exciting kuiimba, kuifurahia na kwenye social media ni ngoma ambayo umeachia hivi karibuni. Lakini watu wa Mtwara watakuwa wanajiuliza, Moni anakuja kufanya nini huku?
Kwanza kikubwa cha kwanza burudani. Sisi ni watu wa kuhudumia, tunatoa huduma ya burudani. Na nimekuwa niko affiliated na nafikiri na Konde Music kwa muda mrefu this year, since toka label imeanzishwa kutokana na activities mbalimbali. Kwa hiyo ni ufanyaji wangu wa kazi ambao unanisababisha na kupo huku, umeelewa? Kwa hiyo yeah man. Yes, walk walk na swala la burudani ambalo linasababisha na kuwa niko hapa na it's a family pia. It's a family gathering.
Okay.
Yeah.
Anapokuwepo Moni Central Zone kwenye stage huwaga chochote kinaweza kutokea. Nimeshashuhudia show zako kadhaa, unaweza ukatudanganya huko mwenyewe afu ghafla tunaona maajabu yanaendelea. Moni kwenye stage ya Ushamba Live, apart from kuimba, tunajua kwenye kuimba ni jukumu ambalo sisi Watanzania inabidi tu tujiandae makoo yetu kushangilia. Kitu gani watu wakitegemee like Moni anaweza akafanya, ama yani watu wakae tu, yani wakae wafikirie?
Kwa kwanza kwa mashabiki wa muziki nafikiri kwanza kitendo cha msanii kusimama jukwani na kwaga ni bless. Kwa hiyo ukizingatia mtu kama mimi since I came out nafikiri itakuwa ni mara ya pili kuja Mtwara. Kwa hiyo kuhusiana na ile soul yangu, spirit yangu ya kuwepo pale jukwani, kuongea na mashabiki, kuweza kuwaambia mimi ninachofanya, kwanza kinaonesha uelekeo wa muziki wangu, uelekeo wa muziki wa kanda ya kati kwenda kwenye sehemu nyingine, kufika hadi kusini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuhusiana na outfit au maandalizi ya show au choreography ambazo zimeandaliwa kwenye show, naomba nisiziongelee kwa sasa hivi, umeelewa? Lakini nafikiri itakuwa one of the wonderful night ambayo imewahi kutokea Mtwara this time, ukizingatia list unavyoona sio ndefu sana kivile, umeelewa? Ni quality over hypes, umeelewa? Konde anakuambia quality over hypes, quality over hypes, na kiukweli nafikiri nitapiga kali zote karibia 25 30. Sijui ndugu yangu IBRAA umejipangaje? Umeelewa?
Ni balaa tu.
List sio ndefu sana na nafikiri nitapata nafasi ya kushowcase kitu kikubwa sana, na nafikiri tutakuwa live pia kupitia channel ya Konde, na tutakuwa live Rick Media au so bana other medias ambazo zitakuwepo. Kwa it's time for the world to see ambacho sisi tunakionesha.
As I told you, unaweza ukashangaa kwenye gari, mbona huyu simjui, huyu simjui. Kuna mwana mmoja aliapia kwenye video ya Ushamba kama ameshika dawa eh? Sasa mwana niko naye karibu kwenye siti. Ila cha ajabu ameshikashika simu. Unaangalia nini kwenye simu?
Niko naangalia kitu kinachoendelea kwa Instagram nini ya kuhusu ushamba.
Okay. Anaitwa Sam, yupo kwenye video ya Ushamba. Watu watajiuliza huyu mshikaji anakuja huku kufanya nini wakati kwenye video ushamaliza?
Mi ni Konde Gang family. I'm social media administrator wa Konde Gang. I'm content guy, very smart, very humble. Yeah, tupo hapa. Tupo hapa kuna Ushamba Live Mtwara nyumbani. Yeah.
Okay, huyu hapo ni Sam. Hakikisha basi unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Content guy ndo yule. Ukitaka very smart guy ni huyu. Very humble ni huyu hapo. Anaitwa
Ule mkongo uliokamera kwenye video ule uko wapi?
Upo. Ukihitaji unaopata.
Okay, mimi naitwa LA Double T, hii hapa ni Rick Media Instagram pamoja na Facebook kama Rick Media. Hakikisha unatufuatilia huko pia uweze kupata updates mbalimbali. Na kukumbusha tu kwamba tarehe ni 1 28 mwezi wa 11 2020, na Ngwanda sijaona ndo sehemu pekee una sayona zako mbili za kutosha. Of course mimi nafuataga pineapple eh? Mi pineapple. Sijajua wewe ni nini, so hivyo.